TBC1, mtazamaji unaendelea kututazama popote pale ulipo duniani. Karibu sana katika kipindi chetu hiki maalum ambacho tunaangalia fursa za uwekezaji kwa diaspora. Pengine hili neno geni kwako, lakini utaweza kupata ufafanuzi maana diaspora ni nini hasa. Lakini pia utaweza kuangalia ni fursa gani zipo Tanzania diaspora, ambao wengine wanatutazama hivi sasa kutoka katika mataifa mbalimbali nje ya Tanzania wataweza kuweza kuzisikia hapa. Na niseme tu tumepata bahati kubwa sana ya kuwepo na viongozi wa naweza nikasema taasisi hii ya madiaspora ambayo inashughulika zaidi katika suala zima la uwekezaji, naizungumzia TDH. Naye hapa Nasoro Basalama, yeye ni mkurugenzi wa TDH, lakini pia naye Norman Bahemu, yeye ni afisa uhusiano na serikali wa TDH, na naye Profesa Leonard Mugo. Profesa Leonard Mugo yeye ni mweka hazina wa TDH. Kwa pamoja tutakuwa tunazungumza fursa za uwekezaji kwa diaspora na jicho la TDH katika uwekezaji hapa nchini. Wameangalia nini, wamekiona nini na wanataraji basi kuwekeza katika masuala gani? Karibu sana katika kipindi hiki maalum kabisa, na karibuni sana, karibu sana mkurugenzi, karibu sana
Asante sana,
Asante sana ndugu mtangazaji.
uhusiano, karibu sana
asante sana.
Yeah, shukran, shukran sana.
Profesa. Naam. TDH, nimetaja TDH lakini kabla sijakwenda kwenye TDH, neno diaspora inawezekana watu wengine wanalifahamu, wengine walifahamu, na wengine pia anaweza kalifahamu lakini alisilifahamu kwa mapana yake kama ambavyo mnalifahamu.
Ndio, ndio, ndio.
Labda nianze kwako mkurugenzi Nasoro Basalama, tunaposema diaspora tunamzungumzia mtu mwenye sifa gani?
Kwa kwetu sisi katika sababu katika tafsiri kuna kilugha na kizuoni, yani katika academically.
Naam.
Sasa kwetu sisi tukisema diaspora tunamaanisha kwamba ni Watanzania wanaoishi nje ya Tanzania. As simple as that, ndio maana diaspora.
Naam. Aha, sawa sawa. Sasa tuzungumzie TDH. TDH ni nini na mlianza lini, na hasa shughuli zenu kubwa ni uwekezaji, lakini unaweza mkatuambia kwa mapana yake mkurugenzi?
Yes, TDH ni Tanzania Diaspora Hub, umoja ulioanzishwa kwa ajili ya wa kusimamia na kuwasindikiza Watanzania katika diaspora kwenye uwekezaji nyumbani. Na vipi ulianza? Ni miaka 6 iliyopita mimi nilianza uwekezaji rasmi Tanzania. Nikakutana na vikwazo vingi, vikwazo ambavyo vilitosha kuniambia nikate tamaa niendelee na maisha yangu Marekani. Na vikwazo ambavyo naamini wengi walikutana navyo kabla yangu mimi na walikutana navyo baada yangu mimi. Na naamini wengi walikata tamaa kwa vikwazo hivyo. Lakini haraka nikagundua kwamba vikwazo hivyo havina mahusiano kabisa na serikali ya Jamhuri ya Muungano, wala havina mahusiano kabisa na sheria na taratibu na mwongozo wa uwekezaji. Lakini vile haraka nikagundua kwamba njia pekee ya kutengua vikwazo hivyo ni kujishirikisha na kusimamia mwenyewe katika uwekezaji huo. Na baada ya miaka 5 ni kufaidika na mfumo huo wa kujisimamia na kujishirikisha mwenyewe katika uwekezaji huo. Maanake mikakati iliwekwa na watu katikati, sio serikali wala taasisi.
Kuna watu waliweka, naam.
Kwa malengo ya kukidhi mahitaji yao binafsi na bila kujali athari zake. Sasa baada ya kuona kumbe upo uwezekano kutengua njia hizo, baada ya miaka 5 baadaye nikashirikiana na wenzangu tukaamua kuanzisha umoja ambao kwa lengo tu la kwamba na sisi tujisimamie wenyewe katika harakati za kuwekeza nyumbani ili tufaidike. Na kweli huo ulikuwa ni uamuzi wa busara, maanake kwa haraka sana tumefaidika vilivyo na tukaona ushirikiano wa hali ya juu kutoka serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Kwa hiyo hiyo ndio huko ndio ilipozaliwa TDH na maudhui ya kuzaliwa kwake.
TDH.
Na tuliusajili umoja huo huko North Carolina, mji ambao napoishi mimi, Marekani.
Naam. Marekani.
Na tuka kwa haraka sana tulipata mwamko mkubwa sana wa wanadiaspora na hata uwekezaji ulikuwa haukuwa mgumu na ni njia ilikuwa ni bora, ni sahihi.
Sifa za mwanachama?
Sio wanachama, ya kwanza uwe mwenye asili ya Utanzania. Na lakini la pili huwe na nia ya kuwekeza, maana sisi hatushiriki na mambo mengine yote moja kwa moja sio katika uwekezaji. Na labda kuongezea tu kuna tapo tatu. Ya kwanza sisi wenyewe kuingia katika uwekezaji moja kwa moja, na ya pili kuwa daraja kwa Watanzania waliokuwa ndani kufaidika na soko la nje ambalo wako nalo mbali na sisi tuko jikoni. Na sehemu na tapo ya tatu najua Tanzania ina serikali ina mikakati ya kuhamasisha wawekezaji waje nyumbani. Sasa kupitia diaspora ambao tuko pamoja na wawekezaji, basi tushirikiane na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tushauriane ili tuweze kuisaidia serikali yetu waweze kuwafikia vilivyo wale wawekezaji na waweze kuwekeza, kuja kuwekeza nyumbani. Na ndio hayo malengo yaliyotuleta katika safari yetu hii.
Aha. Sawa sawa.
Kabla sijaenda kwa, umezungumza ushirikiano na serikali na uzuri hapa Norman Bahemu yeye ni afisa uhusiano na ambaye una serikali, lakini kabla sijakuwa kutuangalia uhusiano kati ya serikali na TDH, umezungumza swala zima la sifa mwanachama na mweka hazina profesa yupo hapa.
Maafisa mahusiano. Ndio.
Tunajua kuna fikra zinakuja kichwani unapoambiwa mwekezaji. Mimi na watazamaji na watu wengine tunapata picha mtu mwenye pesa nyingi.
Ndio.
Inawezekana kuna sifa katika zile sifa profesa, lazima uwe na mtaji wa kiasi fulani cha fedha. Hebu tuambie wanachama na hiyo sifa kwamba lazima niwe na mtaji fulani wa kiasi cha fedha.
Mi watu nawaambiaga kwamba wasiwe na imani kwamba ili mtu uwekeze uchukue mamilioni au mabilioni uyadumbukize mahali fulani ndio umeonekana mwekezaji.
Na umewekeza.
Hii sifa ya kuwa na diaspora, tukijaribu kuangalia wenzetu wa Ethiopia, wa Vietnam, wa Philippines, wa Nigeria, wa Kenya, ni wakishaanza kuwekeza wakaunganisha nguvu pamoja, wakapanga kitu fulani ambacho kinawaunganisha wote na wakakidhamiria kuwekeza katika hicho kitu, wataweza. Lakini sio kwamba wawe na hela nyingi ndio au wazidumbukize mahali fulani ndio wanaonekana basi wawekezaji.
Waweza kuwekeza. Wawekezaji.
Kwa sababu kuna kitu kingine, sisi wengine tumeishi sana, kwa mfano mimi nimeishi sana Marekani karibu miaka 25 sasa, nina watoto, nina wajukuu, na unakuta Marekani uzuri wake kwenye miji, mameya wa miji ndio wanakuwa ni injini ya uchumi wa Marekani nzima. Wala huna haja kuongea na rais au seneta, lakini ukikutana na meya wa mji kama Dallas au mji kama Houston huko kusini Texas au mji kama Florida huko na kadhalika, unakuta wana uwezo mkubwa sana kiasi kwamba wakiwa na ushirikiano au mahusiano au memorandum of understanding na mtu yeyote labda wa Tanzania, wakasema tunaamua kutenda jambo fulani la kiuchumi, watafanikiwa sana. Kwa hiyo watoto, na mara nyingi unakuta tena watoto wetu hasa watu wenye asili ya weusi ndio tunapata sifa siku hizi za kuwa mamea wa miji, kwa sababu watu wenye asili ya wale weupe wanakuwa na wanaweka uwekezaji kwenye miji, lakini wanaishi nje ya miji. Kwa hiyo inapokuja uongozi unakuta ni sisi.
Wanachukua tu.
Kwa hiyo tukibahatika tukapata kwa mfano meya mmoja wa Dallas, unakuta tumemaliza. Na sisi tulioanza of course tunakuwa na accent na nini, hatui na nguvu nyingi za kuwa na influence katika serikali. Lakini watoto wetu utakuta wamesha wanakuwa tayari na ushawishi, alafu wana uwezo kabisa wa kujiunga na system wakafiti moja kwa moja.
Na ushawishi wa
Lakini sisi tunaoanza huku tunakuwa bado tuna upungufu fulani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo siku zinavyoenda utakuta watoto wetu ndio mameya, watoto wetu labda ni maseneta hivyo hivyo au magavana wa nchi mbalimbali. Na utakuta tayari kwa kuwa tumeanzisha kitu cha namna hii, tuna muundo fulani wa maelewano na mahusiano na nchi yetu. Ni rahisi kabisa mtu kutoka hapa akakutana na meya mwenye asili ya Tanzania labda, ukakuta mambo yanakuwa mazuri sana katika mahusiano ya uwekezaji.
Ya Tanzania uwekezaji masuala kama
Kwa hiyo zaidi ya kuwa na hela kutengeneza miradi kama miradi fulani tuliyotengeneza, lakini tukumbuke vile vile kwamba influence, yani ule uwekezaji au mahusiano ambayo huwezi ukaiona moja kwa moja, lakini amejificha, yanaweza akawa ya muhimu sana.
Naam. Sawa sawa.
Mifano iko mingi tu, lakini tuanze na mfano huo tu mmoja.
Na mfano huo. Labda nikija kwako tena Bahemu, alizungumzia hapa mkurugenzi Nasoro Basalama kwamba mwanzoni alikuwa anapata picha kama kuna vikwazo kati ya serikali na diaspora. Hebu tufahamishe uhusiano ukoje hivi sasa na tunavyoendelea, uhusiano kati ya wawekezaji na hasa diaspora na serikali.
Alichokisema mkurugenzi yuko sahihi kwamba tulipotoka na tulipo na tunapoelekea kuna jitihada zinafanyika. Ukizingatia nikisema kwanza kutokea kwa sasa hivi serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, ni kwamba binafsi kama kiongozi wa nchi anatambua umuhimu wa diaspora. Kwa tafsiri hiyo, kama kiongozi wa nchi anatambua umuhimu wa diaspora, ina maana ni lazima ahakikishe mazingira yanakuwa rafiki ili kuwahamasisha diaspora kuja kuwekeza kwa wingi nyumbani. Kama sikosei, hivi karibuni naweza kunukuu, alikuwa anazungumza katika moja ya matukio aliyowaelekeza wasaidizi wake kwamba kuna watu wametembea, wameishi, wamejifunza, Wanajikusanya kwa mitaji yao midogo midogo kwa nia ya kuja kuwekeza nyumbani. Tunawaomba muwapokee kwa majina yoyote atakayokuja nayo. Kwa hiyo niseme hizo tayari ni jitihada binafsi za Mheshimiwa Rais ambazo zinaongeza juhudi na mwamko kwa diaspora. Sasa kinachofuatia hapo ni vitu viwili. Kwanza, sisi diaspora wenyewe kuelewa kwamba serikali imetengeneza mazingira rafiki, inatambua potential iliyoko kwa diaspora. Upande wa pili, wale waliopewa mamlaka sasa ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhusiana na masuala ya diaspora, ninawaomba wasipuuze kauli ya Mheshimiwa Rais.
Naam.
Kila diaspora ambaye ana nia ya kuja kuwekeza nyumbani wamchukulie kama Mheshimiwa Rais alivyoelekeza, wampokee, wamtengenezee mazingira rafiki, na wao wasiwe kikwazo, kwa sababu kama alivyosema mwenyekiti, baadhi ya watendaji kwa sababu zao binafsi, sio maelekezo ya serikali, wamekuwa kikwazo cha kuwakwamisha diaspora.
No.
Hatimaye unakuta diaspora wanakata tamaa ya kuja kuwekeza nyumbani. Lakini sasa mambo yamebadilika.
Ndio mabadiliko.
Kwa hiyo kwa pamoja, kama alivyoanza kueleza mkurugenzi kwamba kuna jitihada zimefanyika, mimi natoa msisitizo tena kwa mara nyingine kwamba serikali kwa kushirikiana na diaspora, wote kwa pamoja tukifanya kazi ambayo ina maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais, nina hakika kabisa ndani ya miaka michache tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana.
Aha.
Na kama alivyoeleza Profesa, kuna watu wamekuwa na ile dhana kwamba wanataka wawekezaji wenye mahela mengi sana, lakini ndani ya diaspora kuna hazina kwanza ya elimu, kwa sababu unapotaka kuwekeza mahala popote bila kuwa na ile knowledge au ule ufahamu kwa kile unachotaka kukifanya ni sawa na kazi bure. Sasa ndani ya Tanzania Diaspora tumejaliwa mfano mzuri, unamuona profesa hapa, yeye ni mtaalamu wa mahesabu.
Naam.
Kwa hiyo tunapokwenda kufanya mahesabu kwamba tunahitaji mtaji wa kiasi gani kwenye mradi fulani, yeye ni mmoja wa watu wanaokaa na kuangalia huu mtaji una manufaa au hauna manufaa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, hususan wale waliopewa mamlaka kwenye nafasi za kusimamia masuala yote ya uwekezaji na diaspora kwa ujumla, wasije wakafanya makosa ambayo yalifanyika kule nyuma. Ni kweli serikali inafanya jitihada, lakini zile jitihada sasa haziwezi kukamilika bila kuonekana vitu kwa vitendo.
Sawa sawa, lazima muunganiko uwepo.
Yes.
Sawa sawa.
Na kwa kuwa sasa tumeona mazingira ni mazuri, sisi kama Tanzania Diaspora Hub tumekuja na tumeshawishika kuja kuwekeza kwa vitendo.
Aha.
Na kuna ile dhana kwamba diaspora wamezoea kuongea, wanayoyaongea hayakamiliki, diaspora sio watu wa kuaminika. Naomba wale watendaji wa serikali kwanza tushirikiane kuondoa hiyo dhana kwamba diaspora wanataka mazingira rafiki ambayo tayari serikali ya awamu ya sita imeshayatengeneza.
Aha.
Na bahati nzuri sasa sio kutengeneza mazingira tu, hata maelekezo ya viongozi. Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo, sheria zirekebishwe, kwa sababu sheria tumetunga wenyewe. Kwa nini sheria tulizojitungia wenyewe zitudhuru? Na kama tunaona kuna madhara, sheria inarekebishwa. As long hawa diaspora wanaokuja hawaji kwa nia mbaya, kwa sababu tumezoea anakuja mwekezaji hapa mgeni, yule mgeni anakuja na mtaji wake, anakuja hapa anamkuta mkulima, anachukua mazao yake, ananunua, anafanya anavyofanya.
Sawa sawa.
Mwisho wa siku ile faida yote anachukua anapeleka nje.
Nje.
Sasa watu waone tofauti kwamba sisi tumekwenda nje kutafuta kile kidogo tunachokipata tunakirudisha nyumbani kwa kusaidia familia zetu, michango midogo midogo kwenye jamii.
Kwa hakuna kinachobaki hapo.
Sasa tunakuja kama wawekezaji. Nadhani hilo jambo watu wasilipuuze kwa namna yoyote ile, watoe heshima na watoe muda. Na niwaombe watendaji wale waliopata zile nafasi, kama mimi ni mmoja, ni kiongozi ambaye ninasimamia mahusiano baina ya serikali na Tanzania Diaspora Hub, niwaombe kitu kimoja ambacho tumejifunza sisi ni swala la muda. Muda ndio unaoamua kwamba mradi wako utaanza lini, utazalisha nini, utapata faida gani. Huwezi ukakaa tu kwamba mimi nataka kufuga samaki bila kuwa na malengo kwamba mradi wangu utaanza lini, na utakapoanza labda baada ya miezi 6 nategemea kuanza na samaki 1000, Baada ya miezi 6 nitakuwa na samaki 2000.
Faida kiasi gani?
Malengo, hata serikali yenyewe nadhani nyinyi ni waandishi wa habari mnafahamu, mmeshiriki kwenye mikutano mingi. Hata serikali kama serikali huwa inakaa muda maalum, inapanga mipango yake. Kuna ile sasa hivi kuna vision ya 2025. Sasa kama watu wakipuuza kufanya kazi kwa muda mzuri na kuhakikisha kwamba yale malengo yanafikiwa, tutabaki kuwa wasindikizaji.
Nafikiwa. Itakuwa ni kazi bure.
Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja, hususan kila Mtanzania.
Sawa sawa. Aha.
Asije akajitokeza Mtanzania yoyote yule akadhani kwamba serikali ina wajibu wa kufanya kila kitu. Serikali kazi yake ni kutengeneza mazingira, kuhakikisha kuna amani.
Aha.
Masuala mengine yaliyobaki ni jukumu lako wewe mtangazaji na mimi kama mwanadiaspora na mwananchi mwingine yoyote.
Sawa sawa. Sawa. Na umezungumza vizuri, nilikuwa napata picha pale ulivyozungumza kwamba vikwazo vya hapa na pale na namna ambavyo vinaweza kurudisha nyuma, na inawezekana uongozi wetu wa juu, rais ana nia nzuri kabisa kwa diaspora, lakini sasa hawa chini ndo inakuwa shughuli. Nilikuwa napita katika takwimu wakati naambiwa kwamba tunafanya kipindi hiki, nikapita katika takwimu za mwaka 2015 na ukiangalia Afrika Mashariki ilipokea takriban dola bilioni 3.5 kutoka kwa diaspora, mchango wa diaspora katika uwekezaji. Lakini nikiangalia pia ambacho zilinisikitisha kwa sababu nikaona Kenya ni ya kwanza kwa kupokea fedha nyingi kutoka kwa diaspora wa kwao wanavyowekeza, lakini pia Uganda ni ya pili, Tanzania ni ya tatu tukipokea takribani dola milioni za Kimarekani zaidi ya milioni 450. Ukiangalia kwa nini sisi tusiwe wa kwanza? Labda nije kwako mkurugenzi, kwa nini sisi tusiwe wa kwanza, lakini TDH imejipanga vipi kuzibadili hizi takwimu sasa, na mnaliangalia fursa zipi mnazoziangalia katika uwekezaji?
Ndio. Nadhani kuna vikwazo na sababu kadhaa. Ya kwanza ni kwamba ule mfumo wetu wa kuleta pesa nyumbani, kutambua kuanza kufanya records za remittance ulikuwa hauko rasmi sana. Maana yake kulikuwa na njia chache sana ambazo zinaweza kutumika kurasimisha zile shughuli. Nakumbuka hata tulishafanya mazungumzo na financial institutions ya kuweza kusaidia kutoa elimu kuweza kuelewa umuhimu wa kupitisha katika mifumo rasmi ili kwa faida ya wenye diaspora ziweze kuingia kwenye record. Lakini la pili kubwa ambalo la msingi ni kwamba kipindi cha nyuma pesa nyingi zilikuwa zikija sio katika mifumo ya uwekezaji, zilikuwa zinakuja kwa njia ya kukidhi mahitaji ya kifamilia. Kwa hiyo zilikuwa ni katika kiwango cha chini sana. Lakini sasa tunataka tubadilishe katika sasa pesa baada ya kuleta misaada ya kukidhi mahitaji ya kila siku madogo madogo ya kulipa bili na chakula ya kifamilia, sasa tuingie katika mfumo wa uwekezaji. Na ukiangalia hata katika kupitia TDH peke yake, pesa ambazo zimeshakuja Tanzania ambazo za uwekezaji kupitia TDH peke yake ambazo ziko katika financial institutions ambazo leo benki zetu zinafaidika, maana hizi pesa zimekusanywa duniani huko kwa ajili ya kuwekeza miradi huko nyumbani, lakini tayari zimehifadhiwa katika mabenki yetu nyumbani na zimekaa zinasubiri kuwa allocated kwenda kwenye miradi, lakini benki zinafaidika kwa sababu pesa zimekaa katika mikononi mwao. Kwa hiyo ule utaratibu sasa wa kubadilisha ule mfumo kwamba sasa pesa zinakuja kwa wingi, kwa sababu pesa ya uwekezaji ni tofauti ya kukidhi mahitaji ya kila siku. Kwa hiyo nadhani upanuzi wa mfumo huu wa kuingia katika uwekezaji kwa kuongeza pesa za kuja nyumbani utaamsha sana katika kutambua contribution ya diaspora, ku increase the level of remittance ambao kama wenzetu wa Kenya wanafanya, kwa sababu Wakenya na Uganda na ambao imekuwa kubwa kwa sababu sio kwa sababu gani, kwa sababu isipokuwa kwamba zile pesa zinakuja nyumbani nyingi ni kwa ajili ya kuendeleza miradi yao ya iliyokuwa Tanzania, ya iliyokuwa Kenya, kama hiyo very, very well known kwenye masuala ya real estate. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo immediate ambazo nimeziona, tumeziona na tumefanya vikao pia kadhaa, na kwamba lakini ambayo nyingine ni kwamba sasa of course financial institutions washalitambua hilo kwamba kuongeza jitihada sasa wana diaspora waanze kuchukua mikopo nyumbani. Umeona, baada ya kuchukua mikopo nje, yani waanze kuchukua mikopo nyumbani. Kwa hiyo ule mahusiano ya kipesa uwe mkubwa ili uweze kuweza
Kurahisisha pia.
kurahisisha na kuboresha mahusiano ya upande wa increasing remittance uwe mkubwa.
Kwa hiyo na tume kwenye kwa mfano kama kwa interest rates tumeanza kufanya mazungumzo na financial institution, zimeanza kushusha baadhi ya benki zetu na bado katika maongezi na kwa ajili ya kushusha ile interest rate, ili sasa wana diaspora waache kuchukua mikopo nje, waanze kuchukua mikopo nyumbani, waweze ku stimulate mzunguko wa pesa wa nyumbani katika sababu utakuta rekodi za mwisho nakumbuka kwenye upande wa mikopo iko chini sana, iko chini sana kwa sababu Mtanzania wa kawaida wa middle class, hata hapa middle class bado uwezo wake wa kuchukua mkopo ni mdogo sana.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hilo kwa hiyo ni mambo ambayo tumeyaona katika kuyazingatia.
Inafanywa kazi. Aha. Sasa na sijui labda nikibaki nikisali tena kwako, fursa gani ambazo mmeziona na labda kabla mmeziona ambazo mshawekeza, wanachama wenu wamewekeza hapa Tanzania ni zipi?
Ndio. Ndio.
Wamewekeza wapi sana?
Yaani kwa mradi wetu wa kwanza ni wa samaki. Tumewekeza kwenye samaki kwa sababu samaki ina immediate return, ndani ya miezi 6-8 unaweza kuona faida, na hata katika takwimu katika uwekezaji biashara ambazo zinarudisha kwa haraka ni ufugaji na hususan katika vitu kama samaki.
Matunda yake.
Na mradi wetu wa pili wa katani, na katani kwa sababu tumeona tija pana sana ya adding value. Nakumbuka tulikuwa kwenye matembezi kwenye mradi wa katani, kwenye mchakato wa katani, wanahitaji, kuna neno moja wanatumia kuchakatu,
Kuchakacha, kuchakata, kuchakata, kuchakata.
kuchakata. Tulivyokwenda kwenye kiwanda sasa tukakuta wanapitisha jani lile kuli process, lakini maji yanakamuliwa, yanatoka kwenye mfereji, yanakwenda yanapotea. Sasa nilivyouliza maji yanakwenda hapa, sasa yanakwenda kwenye mfereji, hayatumiki tena. Sasa utakuta yale maji yana thamani kubwa kuliko jani lenyewe walilolizingatia.
Kuliko jani lenyewe. Sawa sawa.
Kwa hiyo immediately tukagundua hapa kuna haja ya kuwekeza kwa sababu adding value na kuelewa thamani yanayopatikana katika jani hili. Maana kuna product zaidi ya 36 zinapatikana with three different grades. Umeona? Kwa hiyo mradi wetu wa kwanza wa samaki, wa pili wa katani, na mradi wa tatu ambao tuko katika negotiation sasa hivi kwenye ardhi wa parachichi, na vile kuna miradi mingine mitano, miradi mikubwa.
Na mradi mkubwa sana. Parachichi sasa hizi zimekuwa zinadili tuseme.
Yes. Yes. Na historia yake it's very interesting. Tutaongea nadhani hapo baadaye kidogo, lakini mradi mingine mitano iko mezani katika kamati ya miradi kuweza kuitambua na kuipitisha michakato, kuangalia afya yake, ubora wake na uzuri wa mradi wenyewe ili tuweze kuingia katika process za feasibility study na hatua nyingine tuweze kuweza kujiruhusu kuwekeza. Na serikali ndio ni mmoja katika wadau ambao wanatushauri wapi kuwekeza, na njia nyingine ambayo tumetembea katika maeneo mbalimbali mikoa ili kuweza kutambua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo miradi mingi tumeshaitambua, hususan katika kilimo na ufugaji kuna tija kubwa sana na kuna uchelewaji mkubwa sana upo katika maeneo hayo, ambayo kwa kweli kuna maeneo kadhaa yakiboreshwa kidogo tu wala hahitaji wawekezaji ndani, wanaweza kuipiga hatua kubwa sana. Na of course tumejikita kuwekeza katika maeneo yote. Tuna mmoja wetu katika timu yetu ambaye yupo tuko naye pia sasa hivi anafanya study katika upande wa program za IT ili kuweza kuwekeza katika upande wa IT. Kwa hiyo tumekusudia kuwekeza katika maeneo mbalimbali.
Sehemu tofauti tofauti. Aha. Profesa Leonard Mego, nikija kwako tena mapema pale ulikuwa unazungumza, umekaa Marekani muda mrefu sana na diaspora wengine wamekaa nje ya nchi kwa muda mrefu sana. Kuna diaspora mmoja nilikutana naye alikuwa anatokea Sweden, akanipa picha kwamba diaspora anakuja hapa anakatishwa tamaa muda mwingine na mazingira, lakini muda mwingine pia anakuwa haelewi mazingira ya nyumbani yalivyo na anataka kuwekeza hivyo hivyo bila kuwashirikisha wenyeji kwamba wawekeze wapi, hajafanya utafiti wake. Na kwa sababu ni mtaalamu pia wa mahesabu, mnalizingatia vipi hilo kabla ya kuja kuwekeza? TDH mnafanya utafiti, ametaja hapa mkurugenzi upembuzi yakinifu, feasibility study, maneno yetu ya Kiswahili haya. Profesa, mnaliangalia vipi hilo?
Kwa kweli huwa tuna mlolongo wa aina fulani. Huwa mara nyingi tunatuma maelezo kwa wanadiaspora wote tu duniani, kwa sababu tayari tunao mtandao, tunajuana na wengine bado wanajiunga, lakini wakati mwingine tunaweza tukatuma survey.
Naam.
Survey ndefu nzuri tu, comprehensive zinaitwa, kujua je, mtu akiambiwa labda atoe share kama dola 2,000 au 3,000 anaweza akazikamilisha kwa muda gani? Mwingine atasema labda nusu mwezi, mwingine mwezi mmoja.
Tunajaribu kuangalia average kwamba labda tuwape miezi 5 au 6 watakuwa wameshaweza kukusanya kiwango fulani. Na tunawauliza tu maswali kwamba ungependa katika uwekezaji wa kitu fulani, kwa mfano iliwahi kutokea, kwa mfano avocado hiyo ambayo ni maparachichi, ungependa tuwekeze katika hali gani ya avocado? Mwingine angependa labda tuongeze thamani kwenye avocado, kwa sababu tumekuwa na nchi jirani, mara nyingi inaonekana zikitoka avocado hapa nani Njombe, zikienda kwenye hiyo nchi inaweka lebo ya nchi yake, zikienda kuuzwa huko nje Uingereza na wapi, zinaonekana zimetoka kwenye nchi tofauti na hapa.
Nchi nyingine
Kwa hiyo na tukishatoa maelezo na kuwauliza wana diaspora, ndio wanasema kabisa kwamba sasa angalau tuingie kwenye kuonyesha, kuongeza thamani, kuweka lebo au kutengeneza vitu fulani fulani vinavyotokana na maavocado. Na viko vingi tu, unaweza kukuta sabuni, mafuta, yani vitu vingi tu sana, vingi tu, lakini sasa wananchi unakuta vinaoza huko kwa sababu hawana masoko, hawana nini, lakini kuna uwezekano wa kuwasaidia ikawa hivi. Na jambo kubwa la muhimu, kabla tujawekeza tunajiuliza kabisa kwamba je, wananchi wa eneo hili tunakowekeza watafaidikaje? Yani ni swala la muhimu kabisa mpaka lijibiwe kwamba labda watajengewa hospitali, wataongezewa elimu, nao watawekeza, wataonyeshwa mfano na kadhalika.
la msingi sana,
Kwa hiyo hayo mahesabu yote, maswali yote hayo tunaulizana, na tukifikia malengo kabisa tukaona kwamba sasa hapa panaonyesha sense, yani ni pazuri tu. Tunakutana na bodi na tunakubaliana kwamba sasa tunaweza tukawekeza katika mradi fulani. Kwa hiyo hatuanzi tu, ila
moja kwa moja tu kufanya utafiti.
tunafanya utafiti wa kutosha.
Aha.
Na muongezea pia hapo, na pia jambo lingine ambalo tuna discourage sana, kama unavyoona kwamba mtu akija, wakati mwingine mazingira yanakuwa magumu kwake kwa sababu ya ugeni wake, sababu mwana diaspora anaweza akawa amekaa muda mrefu mbali na nyumbani, kutoelewa mazingira vilivyo. Sasa tuna discourage sana behavior ya kuja kuwekeza mwenyewe binafsi, na ndio mfumo wa uwekezaji wetu sisi ni wa pamoja, kwa sababu tunawekeza kwa makundi, kwamba kila mradi utakuta kuna uwekezaji at least maximum 40 au zidi hapo, na hiyo utakuta faida yake nyingi. Moja wapo ni kwamba kwa yule mtu ambaye mwenye kipato kidogo anapata kushiriki kuweza kushiriki katika uwekezaji, na yule ambaye ana tatizo hilo ambalo ulizingatia kwamba labda kwenda na kusafiri kwake ni kikwazo au mazingira hayajui, basi atatumia lile kundi ambao wenzio wanafahamu mazingira, utakuwa kwepesi kwake, kwa sababu hamna umuhimu kwake kuelewa tena mazingira.
Sawa sawa, hamumwachi nyuma. Kusafiri hana muda, nitamwelekeza.
Na mwingine elimu ya uwekezaji hanayo ya kutosha, kwa hiyo kupitia kundi anafaidika pia kujifunza vile vile na kutokuwa na hima yeye kuwa na elimu ya uwekezaji. Kwa hiyo collective
Responsibility.
responsibility inasaidia sana kuweka wepesi kwa kila mmoja kushiriki katika uwekezaji. Nakumbuka kuna mama mmoja aliwahi kuniuliza kwamba anapiga simu, baba mimi nina shilingi 3,000 tu akiba yangu, lakini nataka kuwekeza, itawezekana? Nikamtania, nikamwambia haiwezekani. Akakata tamaa, nikamwambia sio tu inawezekana, unaweza kuwekeza zaidi ya mradi mmoja katika hiyo hela yako ya 3,000 unaweza kuwekeza, kwa sababu share tunauza in form of shares.
Katika hiyo hela yako.
Moja share moja shilingi 15,000 ya Tanzania. Kwa hiyo you can invest more than one project, lakini sio lazima uwekeze sasa atakapowekeza profesa, lakini unao nafasi ya kuwekeza na huna lazima kuwa kufika Tanzania katika kusimamia mradi wako, sababu kuna usimamizi, kuna TDH inasimamia na management ya mradi wenyewe inasimamia.
Aha. Sawa sawa, kuwekeza. Sawa sawa. Aha.
Na bahati nzuri hata tunakutana na wakuu wa wilaya katika maeneo hayo.
Aha, sawa sawa.
Kwa hiyo unakuta kabisa sio kitu cha wasiwasi. Mkuu wa wilaya ataonyesha eneo na tunajiridhisha, na viongozi wengine wanatoa maelekezo na malengo kiasi kwamba tunakuwa na uhakika wa kitu tunachokifanya.
Uhakika mnachokifanya. Sawa sawa. Mmetokea Zanzibar. Mmetokea Zanzibar, Pemba, mmetokea Pemba, lakini pia Unguja mlipita.
Pemba. Pemba. Tulipitia Unguja.
Mlipita na Unguja. Labda Bahemu tupitisha, sijui yapi mlioyafanya huko na vipi safari yenu imekuwa na matunda kwa TDH?
Kwanza nitoe pongezi kubwa sana kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa jinsi wao wanavyoona picha tofauti ya diaspora.
Naam. Naam. Naam.
Kwanza kabisa tumepata mapokezi ambayo hayajawahi kutokea. Tumepokelewa vizuri, tumejifunza kile kitu tulichokuwa tunataka kujifunza, na kwa bahati nzuri kama nilivyosema, hapa Tanzania Diaspora Hub inakwenda bega kwa bega na serikali, na serikali nayo imejifunza kitu kikubwa sana kutoka Tanzania Diaspora.
Naam.
Leo ukinyanyua simu ukapiga simu Diaspora Desk ambayo iko chini ya ofisi ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, ukawauliza mmepata nini kutoka diaspora, au ukapiga zipa ukauliza mmejifunza nini kutoka diaspora, watakwambia tumepata elimu ambayo hatukuwahi kuipata. Kwa hiyo kama nilivyosema, sisi jukumu letu ni kushirikiana na serikali, sisi tujifunze, serikali ijifunze.
Naam.
Kwa Zanzibar wanafanya kazi nzuri sana, na kama kuna mahala mkurugenzi aligusia eneo moja tu la kile kisiwa cha Pemba, tumekutana na mwekezaji mmoja ambaye bahati nzuri anatoka ninakotoka mimi.
Naam.
Yule mwekezaji ana miaka 15 katika ile eneo akiwa amewekeza kwenye hoteli, lakini bado anatamani aendelee kuwekeza.
Aha.
Anakwambia hivi, hakuna mahala duniani kwenye vivutio kama vilivyoko Pemba. Alijaribu kutumia lugha gani? Alitumia lugha moja ya kitaalamu kwamba yani unaweza ukavitaja visiwa vyenye hadhi kama kisiwa cha Pemba duniani, labda viko viwili, lakini cha pili ni Pemba.
Ni Pemba.
Lakini kwa Afrika Pemba ni namba moja.
Pemba namba 1.
Yeye anasema sisi tunazungumzia alimasi, dhahabu, mafuta, lakini anachokiona ndani ya Pemba yeye yani ni jibu tosha la kukabiliana na hali ya uchumi wa nchi yetu, kisiwa hicho kimoja. Sasa huyo ni mwekezaji mmoja ambaye ana nia njema. Kwa hiyo mimi nikawaomba wale waliokuwa wanatuongoza ambao ni kutoka ofisi ya Rais, nikamwambia wawekezaji wa aina hii washikeni vizuri, watumie katika kutoa elimu kwa wawekezaji wengine, kwa sababu sisi wenyewe kama Watanzania kuna vitu tumejifunza kwake ambavyo tulikuwa hatuvijui.
Naam, naam. Naam.
Sasa niulize, ni Watanzania wangapi ambao wanakwenda tu kuwekeza kwenye miradi bila kuwa na ufahamu kama huyu mgeni ambaye ana miaka 15 tu?
Sawa sawa.
Na labda kupitia mazungumzo haya niwaombe diaspora, kuna fursa nyingi sana za kuwekeza.
Naam.
Yaani unaweza ukamention na hutomaliza, kwa sababu bado kile kisiwa cha Pemba kama ingekuwa labda ni binti anategemea kuolewa, ningesema ningetumia ile lugha ya kienyeji kwamba ni bikira.
Bado zipo.
Bado yani kuna kila aina ya kile ambacho unaweza ukakitamani duniani na kuna kila aina ya uwekezaji. Lakini kwa nini? Tayari Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imetengeneza mazingira rafiki. Tumekutana mpaka na ndugu zetu waliotoka upande huu ambao wamekwenda kuwekeza kule.
Naam.
Wakikwambia sababu utasikitika. Nisingependa kuzitaja hapa, lakini lazima hizi sababu zifike mahala husika, kwamba kwa nini mtu anaona ni rahisi kwenda kuwekeza Pemba badala ya kuja kuwekeza Kigamboni.
Naam.
Narudi pale pale kwamba Mheshimiwa Rais ametoa mwongozo mzuri, lakini watendaji wake kuna mahala wanakwamisha. Kama mimi ningekuwa nasema kwamba nitoe ushauri, ningeomba baadhi ya watendaji waende wakajifunze Zanzibar, waone wale watendaji kazi wanaoifanya na ni kwa nini imekuwa kivutio kwa wawekezaji, kwa sababu mazingira yote yanafanana, labda tofauti ya Pemba na huku, kule ni kisiwa, huku ni nchi kavu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo bado narudia tena, Serikali ya Mapinduzi wanafanya vizuri kwenye kuwekeza, na nina hakika ile vision ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr.
Naam.
Hussein Mwinyi ya 2025 itafikia malengo. Lakini yule mwekezaji ambaye ni mgeni alitoa angalizo kwamba kuna vitu tunahitaji kujifunza zaidi ili tuweze kutimiza yale malengo, lakini kwa elimu tulionayo tunafanya vizuri, lakini bado tuendelee kuboresha ili tufanye vizuri zaidi, kwa sababu yeye anakwambia utalii ndani ya Tanzania hatutakaa tena tuanze kufanya bajeti ya kutafuta wapi tukatafute hela, hela tunazo.
Aha. Naam. Na hapo Baibu nazungumza nikisalia tena kwako, kwa sababu tunafahamu Zanzibar ndo sehemu ambayo ina fukwe bora kabisa barani Afrika kwa takwimu ambazo zimetoka mwaka jana, tena mwishoni mwa mwaka jana, wakati Serengeti ikiwa ndo hifadhi bora Afrika. Sasa umemzungumzia Dr. Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar, ambaye hivi karibuni amekutana na mabalozi wakizungumza uchumi wa bluu. Nataka nifahamu nyinyi baada ya kupata hii elimu mnaibeba vipi na mtaenda kuiwasilisha vipi kwa wanachama wa TDH kwamba uchumi wa bluu tumeuelewa na kuna fursa hizi hizi, na mekanizmu gani? Kwa sababu najua wewe ni afisa uhusiano na nataka tufahamu na mtaufikisha vipi. Nyinyi mpo katika maeneo mbalimbali, mkurugenzi yuko Marekani, Profesa kwa Marekani, bila shaka Ulaya,
Sweden.
Niko Sweden.
Uko Sweden. Mnafikisha vipi? Naona hili liko kwako kabisa hili.
Swali zuri sana, na bahati nzuri tuliulizwa kule tulikotoka, na bado sio tu kuulizwa, tulishaomba tuandae ripoti ya kile tulichokiona kinahitaji maboresho.
Aha.
Na bahati nzuri katika timu yetu kama nilivyosema ina wataalamu wa kila aina. Yupo mtaalamu sasa hivi amekaa mahala anaandaa ripoti ya safari yetu ya Zanzibar ambayo tumeahidi tutashare na ofisi ya Rais Zanzibar na pia tutashare na ZIPA. Na kwa kuona umuhimu wa Tanzania Diaspora Hub, ZIPA walihamasika wakaomba tusaini mkataba wa mashirikiano ya kufanya kazi pamoja ya kutangaza vivutio vilivyoko Zanzibar. Na sio tu kuvitangaza, sisi kama Tanzania Diaspora Hub tumepewa nafasi ya upendeleo. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sasa kurudi kwa wanachama wetu kuwaambia ni nini fursa zilizoko Zanzibar ili tuamue kwa pamoja tunakwenda kuwekeza wapi. Nadhani kama kuna kitu cha kwanza kabisa ambacho kilivutia timu nzima ni kuwa na eneo la makazi ya diaspora, kwa sababu diaspora wengi wanafanya kazi karibu miezi 12, lakini wana mwezi mmoja wa kupumzika.
Naam.
Kwa hiyo kuwe na eneo la makazi ambalo litaandaliwa rasmi kwa ajili ya diaspora, na diaspora wenyewe ndio watakaowekeza pale, sio serikali tujengee. Sisi wenyewe kwa kudunduliza mitaji yetu midogo midogo tutajenga maeneo ambayo tutakuwa tunakuja na familia zetu kupumzika. Ule muda ambao sasa hatutumii yale makazi yatatumika kwa ajili ya kuwakodisha watu wengine.
Sawa sawa. Sawa.
Labda kuongezea tu hapo hapo kwamba katika yale tulijifunza na hata serikali yenyewe pia imelizingatia hilo kwamba ule ujumbe tunaondoka nao pale, kuna maeneo ambayo tutashirikisha moja kwa moja diaspora na kwa ajili ya kuweza kujishirikisha katika uwekezaji, na vile vile kuna maeneo sasa yanatoka nje ya diaspora kwa ajili ya kutambua hawa wawekezaji ambao labda wakubwa au aidha kuwaonyesha njia na kuwasindikiza na kuwakaribisha katika uwekezaji wa Tanzania, na vile vile labda kupartner nao kwenye miradi mingine tofauti. Kwa hiyo lengo lilikuwa si moja kwa moja sisi as a diaspora, na vile na wengine ambao wangehitaji kuwekeza.
Aha. Sawa sawa.
Kwamba hivyo masuala ya maeneo ya visiwa ambayo vinakodishwa imeonekana ni sehemu ambayo inaonekana ina tija kubwa sana katika uchumi wa visiwani, uchumi wa blue.
Aha. Wa blue. Kwa sababu kwa mfano kama Malaysia huko ukiangalia wanategemea Mauritius ukienda wanategemea bahari, Seychelles.
Exactly. Yes. Yeah, the strategic plan ya uchumi wa blue is very amazing.
Sawa sawa.
Yeah, the blueprint of it, yes.
Sasa
Tukiwa bado katika haya haya aliyozungumza mkurugenzi, ni kwamba sisi kama Tanzania Diaspora Hub pia ni daraja kama alivyosema mkurugenzi, kwa maana ya kwamba serikali inafanya matangazo mazuri sana ya kuvutia wawekezaji, lakini ni tofauti kwamba Bwana Salama anaishi jirani na mtu ambaye anamjua kabisa huyu ana uwezo wa kwenda kuwekeza Tanzania. Ile lugha atakayotumia kuongea naye sio sawa na mwekezaji anapokwenda kwenye mitandao na kuanza kutafuta taarifa zilizoko Tanzania. Nadhani hii inakuwa ni moja ya hatua nyingine ya kuweza kumshawishi mwekezaji kwa haraka zaidi. Kwa sababu bahati nzuri diaspora tulionao, kila mmoja katika nchi yake anaongea lugha ya wale wenyeji.
Sawa sawa. Yeah. Yeah. Sawa sawa.
Sasa ni rahisi kutumia lugha ile ile kumshawishi.
Kumshawishi.
Sasa hapa nikirudi upande wa serikali, kwanza ninaomba serikali itambue jitihada za jumuiya kama Tanzania Diaspora Hub. Pia isiishie hapa, kwa sababu Tanzania Diaspora Hub tumesema tuna wanachama wasiopungua 180, lakini duniani kote tunakadiriwa kuwa diaspora zaidi ya milioni 3 kama takwimu ziko sahihi.
Naam.
Sasa ndani ya hao milioni 3 wako diaspora wengine ambao sio wanachama wa Tanzania Diaspora Hub, wao wana network.
Naam.
Anaweza kujitokeza diaspora mmoja akaleta mwekezaji mmoja anayekuja kuwekeza kwenye mradi mkubwa. Anaweza pia diaspora mmoja akaunganisha mazungumzo kati ya serikali na mwekezaji kupitia ubalozini. Sasa hapo kuna vitu viwili. Ombi langu kwa serikali, anapojitokeza mtu wa aina hiyo, yale majibu yasichukue muda sana, kwa sababu moja ya vitu vinavyokatisha tamaa wawekezaji ni ile kusubiri muda mrefu kujibiwa.
Muda mrefu. Ah.
Kwa sababu kama mwekezaji yuko serious, kwa nini barua ipate majibu baada ya miezi 6? Na tumekuwa na, kama tulivyosema, serikali imetengeneza mazingira mazuri, viongozi wetu wanatoa miongozo mizuri, lakini hapa katikati kuna watendaji wana kiburi, aidha kwa makusudi au kwa kutokufahamu wajibu wao.
Sawa sawa.
Sasa hili nalo liangaliwe kwamba kama wewe umeletewa barua, mwekezaji anataka kuja kuwekeza labda Kigamboni, kwa nini unaona umuhimu wa ule mradi, una matumaini na una matunda mazuri, kwa nini usimjibu kwa wakati?
Naam.
Pili, serikali iweke utaratibu ili kuongeza hamasa kwa diaspora waweze kutambuliwa wale diaspora rasmi wanaoleta miradi mikubwa, kama vile ninavyoomba kwamba Tanzania Diaspora Hub itambuliwe kwa jitihada inazozifanya.
Watambuliwe. Na watambuliwe vipi hapo? Aha.
Sasa isiishie kutambua tu jitihada za Tanzania Diaspora Hub, irudi pia upande wa wale diaspora moja moja ambao wanafanya mambo mazuri mazuri na wao watambulike.
Ambao wanafanya mambo makubwa.
Hii itaongeza tija, italeta hamasa kwamba nikifanya kitu hiki bwana, mimi ninapata heshima.
Tatambulika nyumbani.
Yes.
Sasa. Sawa. Na nikiangalia hapa sasa mmevuka maji, kabla sienda kwa profesa, mkurugenzi, mmevuka maji bara. Na bila shaka mnashughulika zaidi na masuala sasa hivi ya muungano. Huku unapo mnaangalia fursa gani?
Kwa upande wa bara.
Ya bara.
Kwa bara uzuri tumetembelea maeneo mengi, tumekwenda Njombe na of course kwa sababu ya mradi wa parachichi, kwa sababu tumeona kuna tija kubwa sana kwenye parachichi.
Parachichi.
Na ukirudi nyuma miaka 6 tuliyopita, 6 7, parachichi ilikuwa ni tunda la kutupwa jalalani.
Naam. Naam, sana kabisa. Mimi nimesoma Mbeya na nyanda za juu kusini, kwa hiyo nafahamu. Kwa hiyo nachezea mpira kuna wakati.
Sasa ukiangalia historia ya parachichi inaleta mwamko mkubwa sana, sababu ilivyoanza kuingia kwenye soko ilianza kwa senti 12 dola, senti 12, na hapo ndipo Wakenya walipokuja, majirani zetu kuja baada ya kutambua lipo huku na thamani aina hence zile, kuchukua kupeleka Kenya, ku add value kupeleka kwao. Na muda mfupi tu baada ya kufanya utaratibu huo likaongezeka mpaka senti 35. Na kilichojaliwa ni kwamba kipindi hichi ni kipindi ambacho Rais Kikwete alivyokuja na sera yake ya kilimo, aliingiza vijana na aliingiza elimu katika kilimo.
Naam.
Ilisaidia sana. Kwa sababu haraka sana ikaamsha kuelewa wa hili jambo linaloendelea hapa, na kwa sababu ya kushiriki kwa vijana na taaluma ikaweza kumwamsha Mtanzania kuelewa value ya ile parachichi, na wao wakatukubali kutumika kwa muda mfupi, na baada ili kujua the route, na wakaingia wenyewe moja kwa moja kwenye soko la parachichi la nje.
Sawa sawa. Naam.
Kuingia sasa parachichi ikapanda kutoka senti 35 mpaka 75.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo hima hiyo. Sasa kwa hiyo kuna huo mfumo umezunguka katika nyanja zote, maeneo yote ya mikoa mingi. Sasa hilo mazingira pia yapo kwenye korosho tumeliona, na vile vile tumeona katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo sasa huku upande bara tumekusudia kuwekeza kwenye korosho, na hivyo tuna safari ya kwenda Manyoni kwa ajili ya tushaanza mazungumzo kwa ajili ya ununuzi wa mashamba ya korosho na kuweza kufanya uwekezaji kwenye korosho.
Ah.
Na bado tunaendelea kuangalia, lakini katika maeneo ambayo immediate tumeona kuna tija ni katika ufugaji wa kuku, ufugaji wa ng'ombe, korosho na parachichi. Ni maeneo ambayo tumeona tumekusudia kuyakimbilia katika upande wa kilimo na ufugaji.
Kuna fursa kubwa. Sawa sawa. Profesa, nikija kwako, kuna wakati nilikuwa kuna nchi fulani, sasa nimekaa pale, akaja kijana mwenzangu kama mimi tu, Kiswahili chake kilikuwa cha tabu kwa sababu alikuwa anaongea lugha ya hiyo nchi, lakini ni Mtanzania kabisa, na akaniambia kwamba yeye nyumbani anaendaga mara chache sana, kwa hiyo hata nyumbani hapa jui vizuri na hapa na pale. Sasa sisi ni waandishi wa habari huwa tunatafakari na sisi, nikatafakari sana, nikasema sasa huyu ina maana ashakuwa huku huku huyu. Na sasa napata picha kwamba Nasoro Bahemu hapo yuko Stockholm, labda mji wote Sweden kule, Nasoro yuko North Carolina huko Marekani, profesa upo Marekani napo, hawa tunawarithisha vipi? Tena profesa amesema hadi una wajukuu, tunawarithisha vipi ile dhana ya diaspora ambayo nyinyi mwasukuma mpaka kwa kuipenda nchi yenu mmefika mpaka hapa na mnawekeza katika vitu ambavyo vya msingi sana ambavyo mmevifanya. Sasa hawa watoto wenu, hawa wajukuu wenu, TDH inawarithisha vipi kuona kwamba hili swala linakuwa linaendelea na ule uchungu wa kuipenda nchi na kuwekeza unaendelea?
Ya, huu ni kama mwanzo tu. Huu ni kama mwanzo, yani tunatengeneza muundo fulani wa sisi kuanza Na wanaofuata kuwa na mahusiano mazuri muda wote tu na nyumbani.
Nyumbani.
Watafahamu Kiswahili, watakuwa wanasafiri, wanarudi nyumbani na kubakia na ule mwamko kabisa kwamba pakitokea fursa yoyote, hata kama wameshapata madaraka huko, kwa sababu wenyewe wanategemea kupata madaraka mazuri tu kuliko sisi. Sisi tumeanza, lakini wanaofuata sasa watakuja kupata madaraka mazuri. Kwa hiyo wakishapata madaraka mazuri, wakishajiweza na wakishaendelea kuwa na mahusiano na nyumbani, inakuwa rahisi kuliko
Kuacha kabisa.
kuacha kabisa au kunyamaza au kusema kwamba sisi tumezeeka, kwa hiyo tunanyamaza.
Maana anaweza hata mwingine tumeacha.
Hapana, tunaweka muundo na tunataka wanaofuata wabakie katika muundo huo. Na mfano mzuri tu, wanafunzi wangu huwa napata wanafunzi wengine kutoka Oman. Nilikuwa nawafundisha wakagundua kwamba mimi natoka Tanzania, lakini huwa naongea nao Kiingereza. Wakasema, "Profesa, tuwe tuwaongea Kiswahili sisi."
Wale wa Oman wenyewe wanasema hivyo.
Wa Oman waliokwenda Marekani kujifunza.
Sasa.
Sasa ghafla tayari umeshaona mwamko wao kwamba wanapenda kuongea Kiswahili na wako Oman, na pangetokea sasa Mtanzania anahitaji kuwekeza Oman au anahitaji msaada kutoka Oman au mawasiliano na watu wa Oman, watu kama hao tayari ambao tayari wanapenda Kiswahili, wanaipenda Tanzania, ni rahisi kabisa kukuta wanawekeza na wanaendeleza shughuli hizi hizi ambazo tunazifanya.
Aha. Sawa sawa.
Alafu kuna na mfano mwingine mdogo. Kuna mwenzetu mmoja alikuja tu ku Serengeti kutalii na watoto wake. Baada ya kutoka pale, zile picha alizopiga walivyokuwa kwenye balloon, watoto wakaenda nazo mashuleni mwao Marekani, wakazisambaza kwa watoto wenzao, watoto wakazisambaza kwa mama zao, na mama wakazisambaza kwa waume zao.
Naam.
Ghafla watoto kama 7,000 tayari wameshajua kwamba Tanzania ni kivutio na wako tayari kwa zamu kuja kuangalia tu mbuga za wanyama.
Naam. Kuja kutalii. Aha.
Kitu cha namna hiyo kimejificha. Serikali haiwezekani ikawapata watu 7,000 kwa kuandika au kwa mawasiliano, lakini kwa kitu kidogo mwana diaspora kamleta mtoto wake, kapiga picha alivyokwenda mtoto na hizo Instagram zao na mawasiliano yao, tayari jambo limeshasambazwa.
Sawa sawa. Kapiga picha. Wameona.
Alafu mfano mwingine, kuna jamaa mmoja ni mpenzi wa mpira,
Aha.
anafundisha vijana wa mpira kwenye high school, lakini kati ya watoto anaowafundisha mpira ni mtoto wa nani, Bill Gates kule North nini, Washington, Seattle.
Aha.
Sasa ghafla baada ya kugundua kwamba huyu mwalimu wetu ni wa Tanzania, tayari ameshamwambia baba yake, na baba yake na mke wake ameshakuja sijui Singida na amebeba ndoo kabisa na Watanzania wenzake.
Ashakuja, ashakufika. Sawa sawa.
Yani ni kama tuko jikoni kama nani mwenyekiti alivyosema, lakini sio kitu kwamba ni kitu, zitumike nguvu, ila ni indirect.
Naam.
Mnafanya kitu kwa kuwa huko kule wanakielewa, ghafla unakuta tayari mawasiliano na mahusiano yameshaongezeka.
Aha. Mimi niseme labda nyinyi ni mabalozi wa moja kwa moja. Yaani hayati Benjamin William Mkapa alikuwa anapenda kutumia askari wa miamvuli. Yaani kwamba nyinyi ni mabalozi wa moja kwa moja. Sasa nataka nije kwako tena Bahemu niulize hili swali. Mabalozi mnashirikiana nao vipi? Kwa sababu kila nchi kuna balozi wa Tanzania katika hiyo nchi. Hawa nao wana mchango gani katika kwa TDH katika fursa za uwekezaji na labda kama kuna changamoto pia mnaweza waziboreshe zaidi.
Mimi niwe mkweli, sitaki kumung'unya maneno kwa sababu ninasema haya kwa faida ya nchi yangu.
Kabisa.
Huko nyuma tumekuwa na mabalozi wa hovyo, sio wote, lakini wapo waliojitokeza aidha kwa makusudi au kama ile ile analogia kwamba pengine kwa kutokufahamu wamefanya kazi za hovyo.
Kutokufahamu. Na walikuwa changamoto sana kwenu.
Wapo, na ikibidi naweza kuwataja majina,
Au usiwataje. Hiyo inatosha.
lakini wako mabalozi pia wamefanya kazi nzuri.
Yeah. Naam.
Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Rais wa Zanzibar wametuletea timu ya mabalozi super.
Naam. Aha.
Sasa kwa kuwa kwanza ni waelewa katika diplomasia na ni vijana, nadhani tutegemee mambo mazuri baadaye, lakini na wao sasa wasisahau kwamba kuna kamba ambao wanatakiwa kuikamata vizuri.
Na hiyo kamba ni diaspora, kwa sababu wakiikamata hiyo kamba vizuri watafika mahala ambapo watatekeleza majukumu yao vizuri, kwa sababu bado tunatumia ile sifa ya wenyeji.
Naam.
Na ukiangalia jiografia, kwa mfano mimi nakutokea Sweden, wenzangu wanatokea Marekani, hatuwezi kuwa na ubalozi kila state, na balozi kwa muda wake wa kazi hawezi akatembelea kila state.
Naam.
Hivyo wale diaspora ambao wanaonyesha kwamba wana nia njema ya kushirikiana na serikali, ya kushirikiana na mabalozi, bado narudia nao watambuliwe ili kufanya kazi ya mabalozi iwe nyepesi.
Aha. Sawa sawa.
Naweza kuongezea pia kwako kwamba yani tuna mahusiano mazuri sana mabalozi zetu na pia diaspora desk tunashirikiana na tuna mahusiano mazuri na tunawasiliana baadhi ya na mabalozi zaidi ya maeneo yetu, na wamekuwa ni washauri wetu katika sababu wao ni katika mazingira mbalimbali na wanaelewa.
Naam, sawa sawa.
Kwa mfano kama balozi wa Malaysia Dr. Dau huwa mara kadhaa huwa anatenga muda wa kutosha tu, tunakaa tunaongea mambo mengi ya uwekezaji, anatupa ushauri mzuri sana.
Naam.
Kwa hiyo hata balozi wa Marekani, kwa hiyo mara kadhaa huwa tunawasiliana kwa simu au tunakwenda, na pia kuna makubaliano ambayo tumeyafanya kwa ajili ya kuweza kusimamia chombo kama hichi au vyombo kama hivi, kwa sababu ni walezi. Kwa hiyo na Diaspora Desk huwa tunashauriana na tushauri kwa hiyo kwa kweli tuna mahusiano mazuri. Of course I mean, hakuna aliye mkamilifu, lakini kwa ujumla tuna mahusiano mazuri sana na balozi na nadhani kwa sababu kama alivyosema mkurugenzi afisa kwamba balozi, sisi jumuiya yetu inawakilisha nchi mbalimbali na katika uwekezaji kuna nchi ambazo zina tija kubwa katika masuala ya uwekezaji kama vile China, Malaysia na Marekani na nchi nyingine. Sasa na pia tumekusudia kujenga mahusiano ya karibu zaidi katika balozi zile ambazo zina tija zaidi, idha katika masuala ya uwekezaji au zile ambazo zina Watanzania wengi, ili kuweza kusimamia na kutusaidia na kusindikiza chombo kama hichi ambacho ki moja kwa moja kwa malengo ya uwekezaji, ambayo kuweka wepesi kwa Watanzania waliokuwa nje kuanza kuwa na kushirikiana na angalau na sisi tuwe tufikie level kwamba tujivunie katika jitihada hizo za uwekezaji, kwa sababu mwisho wa siku anayefaidika ni Mtanzania na serikali yetu na watu wake.
Sawa sawa. Aha. Naona tunaambiwa muda wetu umeisha. Kwa dakika chache, lipi la kumalizia mkurugenzi, nikupe nafasi kwa kumalizia.
Mimi katika safari hii ni shukuru sana sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nishukuru sana serikali ya Zanzibar Mapinduzi, nishukuru sana mabalozi zetu ndio ambao kama walezi na Diaspora Desk na wakuu wa mikoa.
Naam.
Kwa kweli katika maeneo yetu tuliopita tumepata mapokezi ya kipekee na ya hali ya juu, kuanzia Tanga, Njombe na tumepata mapokezi ya hali ya juu.
Sawa sawa.
Lakini napenda kutoa shukrani za kipekee zaidi kwa Mheshimiwa Kissa Kasonge, alikuwa mkuu wa wilaya ya Njombe, alikuwa wa Korogwe, sasa yuko Njombe.
Naam. Korogwe. Alikuwa Korogwe, sasa hivi yuko Njombe.
Yaani nitoe shukrani maalum kwake sababu yeye amekuwa ni chachu ya mwanzo kabisa ya sisi kuhamasika na mpaka sasa hivi tuko bega kwa bega. Nadhani katika viongozi waliotafsiri waliobeba dhana ya Mheshimiwa Rais vilivyo, na kwa kweli napenda kumpa sifa ya hali ya juu sana na sana sana kabisa kabisa.
Na bado kijana mdogo, bila shaka unamtabiria mema.
Kwa hiyo kwa kweli yani tunamshukuru sana kwa kazi nzuri aliyofanya mpaka sisi kufikia hapa. Na vile vile mkurugenzi wa Mkonge Mheshimiwa Kambona amekuwa ni ametenga muda na amefanya jitihada kubwa sana sisi kufanikiwa katika yale ambayo tuliwasimamia. Na kwa upande wa Zanzibar kama alivyosema kule ni moja kwa moja kila hatua tumepata
Aha.
mapokezi ya bashasha, lakini kwa ujumla tumefarijika sana katika ujio wetu huo.
Pesa makubwa sana. Sawa sawa. Na Zanzibar ni kawaida yake. Zanzibar ukifika lazima mapokezi yake yawe ya bashasha siku zote. Mimi nawashukuru sana. Nakushukuru sana mkurugenzi, nakushukuru sana, lakini pia nakushukuru sana Norman Jason Bahemu, nakushukuru sana Professor Leonard Mego, nakushukuru sana na mkurugenzi Nasoro Basalama.
Nashukuru.
Mtazamaji wa TBC1, kilikuwa ni kipindi ambacho kimekuwa na mambo mengi ya manufaa na kuweza kujifunza kuhusiana na swala zima la diaspora na uwekezaji, na kama ulivyoweza kusikia kwa viongozi hawa TDH wamezungumza mambo mengi sana muhimu muhimu, na sisi pia wananchi tuwe waaminifu, tunaobaki hapa nyumbani tuwe waaminifu basi kwa diaspora, wakileta fedha, wakileta uwekezaji, na sisi tunakuwa Uaminifu kwa maslahi ya taifa letu. Naitwa Anuari Mkama. Asante sana kwa kutazama kipindi hiki na endelea kutazama TBC1 kwa vipindi ambavyo vinafuata hivi sasa.